Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Ndiyo, imekuwa ni kama muda mrefu hivi mimi na wewe mtazamaji kukutana katika kilinge hichi ambacho siku zote ukiona tu huu muonekano basi kile kinachokujia akilini unajua unaenda kupata makinikia yale yanayohusu usajili hasa wa hapa Bongo. Petro Mzigu naenda hivyo jina langu, niko hapa kukupa update zile ambazo zinaendelea katika dirisha la usajili, lakini kwa kile ambacho pengine hivi sasa kinaonekana kushika zaidi katika vyombo vya habari hapa nchini, lakini mimi nakuja hapa kukuthibitishia kwa yale ambayo yametokea ni ujio wa kocha mpya ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kocha huyu anatarajiwa kuwasili muda wowote kuanzia hivi sasa kutua pale mitaa ya Msimbazi. Bwana Simba ikumbuke kwamba mara baada ya kuachana Benchika Abdelhak, Juma Mgunda aliichukua timu hiyo akikaimu nafasi ya Benchika, na hivi sasa wamefikia makubaliano na kocha kutoka nchini Afrika ya Kusini anaitwa Fadlu Davids. Huyu ni kocha ambaye kwa hivi sasa yuko njiani kufika Tanzania kwa ajili ya kukamilisha yale mazungumzo ambayo wanakuwa wameyaanza na Simba. Lakini kocha huyu David Fadlu nitakupa profile yake uweze kumfahamu vizuri. Huyu ni kocha ambaye amewahi kufundisha klabu ya Maritzburg ya kule Afrika ya Kusini, lakini vile vile Fadlu amewahi pia kufundisha Orlando Pirates, lakini hapa Maritzburg United, hii ni timu ambayo aliwahi kuichezea wakati wake akicheza mpira kabla ya kustaafu mnamo mwaka 2012. Lakini Orlando Pirates ni timu mojawapo pia ambayo amewahi kufundisha, lakini Highlanders ya Zimbabwe na Raja Casablanca ambayo ndiyo klabu anayotokea akiwa anakuja Simba. Kumbuka kwamba David Fadlu yeye alikuwa akifundisha Raja Club Athletics kama kocha msaidizi na alikuwa ni sehemu ya benchi la ufundi ambalo limewezesha Raja Club kutoa makombe mawili, kombe la Mfalme yani Throne Cup la kule nchini Morocco, lakini vile vile kombe la ligi kuu ya Morocco. Bwana Fadlu ana umri wa miaka 43, kwani alizaliwa mwaka 1981 Mei 21 na anatarajiwa kutua Simba na kusaini mkataba wa miaka 2. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Simba watanufaika navyo ni kwamba Fadlu anakuja na benchi lake zima la ufundi. Hii mtazamaji wa PMTV chukua, usitegemee kwamba Fadlu akija ataanza kukutana na makocha wa hapa nyumbani. Hapana, kuna makocha anakuja nao yeye mwenyewe. Riedoh Berdien. Riedoh Berdien ni kocha ambaye si mgeni machoni mwa wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania. Kwa nini nasema sio mgeni? Riedoh Berdien yeye amewahi kufanya kazi na klabu ya soka ya Yanga akiwa kama mtaalamu wa masuala ya utimamu wa viungo. Bwana Riedoh Berdien yeye ni mzaliwa wa kule nchini Ufilipino na amewahi kuitumikia Dar es Salaam Young Africans wakati huo ikiwa chini ya kocha Nasreddine Nabi, lakini yeye ana utaifa wa Afrika ya Kusini. Amewahi pia kutumika na Chippa United, timu ya taifa ya Botswana, lakini vile vile Free State Stars, timu ya taifa ya Togo, timu ya taifa ya Bangladesh, timu ya taifa ya Gambia, Yanga, lakini vile vile timu ya taifa ya Ufilipino, Chippa United ya Afrika Kusini pamoja na Mamelodi Sundowns. Kwa ni kocha ambaye unaweza ukaona ameshiba.
Ile CV yake inakuwa imeshiba kweli kweli. Lakini kocha mwingine ambaye anatarajiwa kuambatana na Bwana Fadlu ni Muez Kaji. Sasa huyu Muez Kaji naye vile vile ana CV yake ambayo imeshiba kweli kweli, kwani yeye amewahi kuwa performance analyst wa timu mbalimbali ambazo amewahi kupita. Lakini huyu naye ni Mwafrika Kusini, amewahi kuwa mchambuzi wa masuala ya video wa Free State Stars ya Afrika Kusini, lakini vile vile Maritzburg United na baadaye Raja Club Athletics ambako ndiko amekuwa akifanya kazi kwa mara ya mwisho mpaka ujio wake ndani ya Simba. Lakini kocha mwingine ambaye ataambatana na Fadlu ni kocha msaidizi Darren Wilken. Sasa hapa kwa Darren Wilken, nisikilize vizuri mtazamaji wa PMTV. Darren Wilken ni kocha ambaye anatarajiwa kuwa kocha msaidizi wa Simba akiambatana na Fadlu, lakini kocha huyu ana CV ambayo imeshiba kweli kweli na kuna kitu kitakuja kushangaza. Wilken amewahi kuwa meneja wa timu za vijana, timu ya vijana ya Amazulu ya kule Afrika ya Kusini, lakini baada ya hapo akaenda kuwa mchambuzi mkuu, chief analyst wa klabu hiyo ya Amazulu. Wakati huu sasa ni timu ya wakubwa ya Amazulu. Lakini vile vile amewahi kuwa kocha msaidizi wa Orlando Pirates ya pale Afrika ya Kusini. Lakini pia alikuwa ni kocha msaidizi wa Orlando Pirates kama nilivyokujuza, lakini pia amewahi kufundisha Maritzburg United kama kocha msaidizi na Raja Casablanca ambako ndiko anatoka huko na Fadlu kuja hapa Tanzania kujiunga na Simba. Sasa kocha huyu amezaliwa Agasti 6, 1994. Umri wake ni miaka 29 tu, lakini anakuja kuwa kocha msaidizi wa Simba. Sasa akifika pale Simba atakutana na watu ambao kimsingi ni kaka zake. Kwa mfano Shomari Kapombe atakuwa anamfundisha mtu ambaye kamzidi umri, kwa sababu Shomari Kapombe kwa mujibu wa mtandao ana umri wa miaka 32 hivi sasa. Lakini vile vile Fabri Ngoma ambaye ana umri wa miaka 30 hivi sasa kwa mujibu wa mtandao ni kaka yake. Kwa hiyo kimsingi atakutana kina Mzamiru ambao ni age mate, wana umri sawa. Kwa kimsingi kocha msaidizi wa Simba atakuwa ni kocha ambaye amepitwa umri na baadhi ya wachezaji, lakini vile vile yuko sawa na baadhi ya wachezaji. Sasa sijui atakuwa anawasalimia shikamoo au la. Haya bwana, hiyo ni chombezo tu, lakini kwa undani unakuwa umefahamu aina ya benchi la ufundi ambalo Simba wanaenda kuwa nalo kwa msimu ujao. Lakini hivi sasa pia wakiendelea na usajili, jana wakiwa wamemtambulisha rasmi Jean Charles Ahoua kutoka kule Ivory Coast. Huyu alikuwa ni MVP wa ligi ya Ivory Coast, lakini kwa hivi sasa anakuja ndani ya klabu ya soka ya Simba, timu ambayo hata hivyo wao wanaendelea na usajili. Bwana, umeipata hiyo kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba na namna ambavyo bench la ufundi limeshiba kuelekea katika msimu ujao. Endelea kukaa nasi hapa hapa PMTV, utakuwa unajuzwa yale mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika dirisha la usajili. Lakini kwa uzuri kabisa unaweza ukapakua application yako ya PMTV kupitia Android na iOS kote unaweza ukaipata huko. Itakuwa inakupa taarifa kwa uharaka zaidi wa yale matukio ya usajili ambayo yanakuwa yanaendelea nchini. Mimi ni Petro Mzigu.